Sawa, kwanza hongera, wewe ni mmoja kati ya mameneja ambao pia una uvumilivu mkubwa sana. Tumeona umefanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti, na kama unavyojua wasanii wanakuwa na mambo mengi. Imekuwa ni rahisi kiasi gani Petit kumanage wasanii na kufanya nao kazi? Maana tunaona pia kuna managers wengine wanafanya kazi na wasanii afu mwisho wa siku wanakuja kuishia njiani. Lunya tumemwona sasa hivi ni msanii mkubwa anafanya collab na international artist. Imekuwa rahisi kiasi gani kufanya kazi na wasanii? Changamoto ni nyingi.
Kama ulivyoongea Roja, wasanii wana changamoto sana. Yaani wasanii wana changamoto sana. Yaani maana ni kudili na msanii inatakiwa ni utenge ni muda wako haswa. Na ukubali sometime hata yeye kuwa chini kumwacha msanii awe juu. Umeona? Uvumilivu unatakiwa sana kwenye kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nishafanya kazi na wasanii wengi sana, lakini sikubahatika ni kufika nao mbali kidogo. Umeona? Lakini kikweli kati ya wasanii wote niliofanya nao kazi, Lunya ni msanii wa kipekee sana. Msanii ambaye muda wote anaheshima sana, ananiheshimu, hajawahi kunikosea wala hatujawahi kugombana hata siku moja kwa issue yote. Umeona? Nimemsaidia yani kipindi ni kirefu sana tangia yuko Intersource. Umeona eh? Na tulimsupport yani mpaka alipofikia ni kupata deal yake ya Sony, still yani niko naye. Kwa hiyo ni msanii ambaye hata alipopata mitikasi na lebo nyingine, umeona, hakutaka ni kumwacha ni mtu wake ambaye ametoka naye mbali, umeona. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naheshimu sana kwa kitendo cha Lunya yeye kupata deal ya Sony, lakini akasema no Petit, hata kama mimi nina sehemu nyingine ya kufanya kazi na wewe lazima hii sehemu na wewe pia muifanyie kazi. Kwa hiyo hilo nampongeza sana, heshima, uvumilivu, ufanyaji wa kazi, hilo nampongeza sana Lunya.
Unaweza ukashare na sisi labda moment yoyote ambayo pia iliwahi kukupelekea kutaka kukata tamaa kumanage msanii kutokana tu na changamoto ambazo pia uliwahi kuzipitia kipindi cha nyuma, hata usipomtaja kwamba bana, wasanii kwa changamoto hizi bana, kama mziki wenyewe ndo huu, mimi inabidi nifanye biashara zingine.
Aya, moment hizo zinakuwa zipo tu, kwa sababu nilikuwa na Billnass, tulifanya Chafu Pose, tukafanya Sina Jambo, nikaa na Nunziwanda, tukapiga ni project ya Jike Shupa na vitu vingine, nikawa na Country Boy, umeona, na mpaka naenda ni Konde Gang. Lakini changamoto ziko nyingi sana, lakini ni ile tu nilijisikia ni vibaya ni kumuona ni msanii anaenda kwenye media anaenda kunizungumzia mimi vibaya, umeona, na wakati mimi nilipoteza ni muda wangu na nilipoteza na pesa zangu, umeona, ili ni kumsaidia yeye aweze ni kufanikiwa, na nilipambana mpaka alifanikiwa na akafanya vizuri, lakini baada ya kufanya ni vizuri alikuja alinidharau sana. Hiyo nilijisikia vibaya sana, japokuwa vilishapita na nilishavisamehe, lakini ni kitu ambacho wao wameniambia, ni kitu ambacho kilinifanya mimi mpaka nitamani hata kuachana na mambo ya muziki. Ila bahati nzuri Traveler, director Traveler ni msafiri, alinipigia simu na niliongea naye sana, na akaniambia Petit, mimi ndo naijua wewe ndio umenilipa hii hela ya video na wewe ndio umepambana vitu vyote, lakini wewe swala hili lipotezee tu, tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ilishanitokeaga.
Uko willing kumtaja?
Eh?
Uko willing kumtaja?
Hapana.
Okay, sawa. Speaking about Aslay, nakumbuka ilikuwa ni kama miezi minne mitano iliyopita tulikutana na mkafanya place. Ilikuwa ni turn of Aslay na akazindua, I think kama sijakosea ilikuwa ni album. Yeah, na ilikuwa EP. Sawa. Aslay ni msanii ambaye pia inaonekana like ana gap sana kwenye kuachia nyimbo. Of course anafanya kazi na Sony, labda pengine kwa mashabiki zake ambao pia wanatamani kumuona Aslay ana ile back to back. Sasa hivi amedelay sana. Kitu gani kinaendelea kwenye muziki wa Aslay? Watu kama wanakuwa disappointed na kazi zake anapokuwa anachia kwa kusuasua.
Mimi kwa upande wa Aslay siwezi nikawa ni msemaji deep sana, lakini mimi nachojua tu Aslay yuko chimboni na anafanya mambo yake, umeona. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea vitu vingi sana, kwa sababu kuna management, kuna wasemaji na kuna watu ambao wanamsimamia pia Aslay kwenye management. Mimi niko family kwenye management hizi ambazo zimenikutanisha Lunya pamoja na management hiyo, ndio tumekuwa family, umeona. Kwa hiyo mimi sina ni mamlaka mengi ya kusema, lakini ninachokijua tu kwamba Aslay ana vitu vikubwa sana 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 hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, Brother, kwanza hongera.
Asante sana.
Mbuzi ni one of the best, tunasema mwana hip hop sasa hivi kwenye generation yetu Tanzania. Tunajivunia kuwa yeye na nyuma ya yeye kuna wewe. Lakini hivi karibuni Lunya alitoa, ni juzi tu alitoa, kama ilikuwa album, ilikuwa EP.
Album.
Ilikuwa album inaitwa Afro Hip Hop, si ndio?
Mbuzi.
Inaitwa Mbuzi.
Yeah.
Ile albamu ilikuwa na mawe mengi sana na mawe yalienda sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo nilivisikia media tofauti tofauti watu walikuwa wanajaribu kuzungumzia ni kwa nini watangazaji wengi, sijui ni waseme sijui niachane nao tu, watangazaji wengi wa media tofauti tofauti hivi, na kuna media ni sketch walikuwa wanasema inakuwaje kwenye album yenye nyimbo kali kama vile, lakini imekosekana hata ngoma moja tu mtaani ambayo inafanya vizuri, low promotion. Ni kweli mlishindwa kuifanyia ile promotion ile album ya Mbuzi?
Kwanza mimi nasikitika ni kwamba unaponiambia ni hakuna hata ni ngoma moja ambayo nimeiti mtaani, na wakati mimi najua ni mtaani, yani ngoma zimeiti sana, na ukiniambia ni ngoma nikutajia ya ambazo zimefanya ni vizuri, kuna Noma, umeona imefanya vizuri, kuna Fame yeye nimefanya vizuri, kuna Stupid imefanya poa sana, kuna Tungi umeona ninakimbiza sana, kuna Nduki na Dacheville umeona.
Noma.
Sasa mtu mmoja ukiniambia ni ngoma haijapita ni mtaani, ni mtaani niipiteje tena? Ipite kila nyumba ninajitambulisha kwamba mimi ni nyimbo ya Lunya au vipi? Kwa sababu mimi naona mawe yetu anafanya ni vizuri, msanii kapanda kwenye ni stage ka perform, watu wameitikia. Sasa unataka iti vipi ta jamani, eh? Ngoma zetu zimeiti, mbona Fame kila siku yani inalia, eh? Noma na Mario kila kukicha, D Voice mixing unasikika kila kukicha. Sasa wewe niambie ngoma ipi ambayo unayohisi wewe haijafanya poa ni kwenye album, lakini mimi sijui, lakini mimi najua ngoma zetu zimefanya poa na zinaendelea kufanya poa na numbers zinaenda vizuri.
Poa. Hapo hapo pia wakati wanajaribu kudiscuss hiyo kwamba nyimbo zilikuwa kali sana, mmeshindwa kuzifanyia promotion, na wakawa nasema nyuma ya Mbuzi kuna mtu mmoja ambaye atafanya muziki wake usiende, ambaye ni wewe. Ulishindwa kusimamia vitu vyake. Nadhani ngoja nimseme ili kama utaenda kutafuta ukatafute tu. Alikuwa Jonijo pamoja na Almando kwenye kipindi chao cha Transformer.
Basi mimi naomba nikusaidie. Unajua Armando ni kijana ambaye kwenye hii game ya kutangaza hata miaka 3 nadhani hana. Kwa hiyo Armando hata nilipokutana naye nilimwambia umeongea kitu ambacho hujakifanyia research.
By the way, ulisikia?
Ya, nilisikia.
Okay.
Umesikia, nilimwambia ameongea kitu ambacho hajakifanyia research. Umeona, yani kama yeye katoka nyumbani kwake kaenda pale tu redioni kwao kavaa headphone kaongelea. Fanya research bro, tembea, fuatilia vizuri. Usiongee kitu kabla hujafanya research. Fanya kwanza research afu ndio uende kwenye radio uongee. Presenter gani yani mwingine ni umemsikia kwamba amezungumzia albamu yetu si haijafanya vizuri? Si yeye peke yake. Kwa sababu yeye ndo hajui. Kama angekuwa anajua na maana angejua ni ngoma ipi imefanya vizuri, ngoma ipi imeenda hivi, ngoma ipi imefanya nini. Lakini hajui, afuatilii muziki. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni manager na pia ni mdau. Speaking about TMA, tuzo za Tanzania Music Awards, na imani pia umefuatilia vizuri sana, zimetangazwa. Kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimetangazwa na imani pia umekutana navyo kwenye mitandao ya kijamii na especially kwenye peji yao ya TMA. Kuna baadhi ya categories ambazo vipengele ambavyo tayari vimeshatangazwa. Tuanzie kwanza kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop 2024. Tumeona kuna mtu kama Lunya ambaye pia ni msanii wako, tumemuona Country Boy yuko Stamina, kuna Joh Makini, au sio? Lakini pia kuna Kontawa yuko ndani, kuna Rosalie, au sio? Lakini pia kuna wasanii wengi by the way, au ni baadhi yao, Kontawa pia yumo ndani. Hii unaiangaliaje? Tuanzie kwanza kwenye category ya msanii bora wa hip hop.
Mara nyingi msanii inatokana na ufanyaji wake kazi. Umeona? Kazi zimekubalika kiasi gani au zimeenda kiasi gani, au kwenye huo mwaka yeye kafanya mangapi, umeona? Na vitu kama hivyo, na kula za watu wengine zikipigwa. Lakini mimi naona category iko vizuri, imekamilika.
Okay.
Yeah.
Sasa tuzungumzie, unahisi baadhi ya wasanii ambao wako humu ndani wana deserve kushindanishwa na wasanii ambao pia tayari walishatangulia, mfano kama Tumemwona Rapcha humu ndani, msanii kama Konta ni wasanii ambao pia wamewakuta kwenye game for muda mrefu. Msanii kama Joh Makini ni msanii wa hip hop kwa muda mrefu. Unahisi wana deserve kuwa kwenye competition ama kushindana na hawa ambao pia nao ni new generation?
Unajua mimi nayo tunaongea hapa, lakini pia kwenye timu ya maandalizi ya TMA na umeona? Kwa hiyo wao kama wamechanganya hizo category hivyo, umeona? Wameona huyu anastahili kukaa hapa, anastahili kukaa hapa. Nadhani sio wazo la mtu mmoja.
Okay.
Lazima ni kutakuwa ni mawazo ya watu wengi.
Cabinet ya watu wengi.
Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa wala kusema ni kushtuka. Swala msingi ni kusubiri tu siku ya siku nifike, tujue pale nani atapanda juu na nani hatopanda juu.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.